Wewe ni Ebeneza, Mungu wa wanyonge pia wajane, ninakupenda Baba, wewe ni kimbilio.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni John Mwangi. Mimi ni mchungaji hapa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Nakuru mjini, kanisa ambalo liko katika nyumba ambayo inaitwa Bakers Building, orofa ya 5. Kanisa hili liko chini ya makanisa ya Nakuru mjini na tukiwa chini ya Askofu Daktari David Macharia. Nataka nikuletee ujumbe huu wa Kiswahili, kazi yenye Mungu alianza ama kazi ambayo Mungu aliianza. Kazi ambayo Mungu alianza, jambo la kwanza ni kazi nzuri. Jambo la pili ni kazi ya kukubalika. Jambo la tatu, kazi yenye Mungu alianza ni kazi yenye heshima na kazi ya kuheshimiwa. Jambo la nne ni kwamba kazi ambayo Mungu aliianzisha ni kazi ambayo imejitambulisha. The work that God already have started in us have already identified itself among God's people. Imejitambulisha. Kazi hiyo alimkuta mwanadamu dhambini. Mungu akiwa mbinguni ameumba mwanadamu, amemleta katika dunia ambayo aliyoumba na mkono yake, lakini mwanadamu akaingiliwa na dhambi. Dhambi ikaanza kumla mwanadamu, na Mungu akawaza, nitafanya nini na mtu huyu niliyemuumba na mikono yangu? Nitafanya nini na mtu huyu ambaye nilimuumba awe mfano wangu, lakini sasa amekuwa mtu mwingine, amekuwa kitu kingine, dhambi imemmaliza. Mungu alikuta mwanadamu aliyeanza kazi nzuri kwake akiwa katika kifo. Maana si ni maandiko yanasema wazi, mshahara wa dhambi ni mauti. So Mungu alipoona mwanadamu duniani dhambi inammaliza, akaja akatukuta katika kifo, akakuta mwanadamu katika kifo. Alikuta mwanadamu akigaagaa katika damu yake mwenyewe. Dhambi huwa inasababisha mtu agaagae na dhambi katika damu ya dhambi yake mwenyewe. Mungu alitukuta hata vitovu vyetu havijakatwa. Alikuta kitovu cha mwanadamu hakijakatwa. Hiyo ni kifo tayari. Hata kama mimi si daktari, nimesikia kwamba mtoto akizaliwa ukose kumkata kitovu, kuna uhai utatoka ukiingia kwa kitovu, na ndio unaona huwa inakatwa immediately anapozaliwa, hata kama sijui sana. So Mungu alikuta mwanadamu hajakatwa kitovu chake, anagaagaa. Hiyo inakueleza namna gani ni kifo tayari. Ukisoma Ezekieli 16 aya yake ya 4, maandiko yanasema hivi: na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala haukuoshwa na maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala kutiwa katika nguo kabisa. Unaona, mwanadamu alipokuja hapa duniani, akaletwa duniani, akaanza kutenda dhambi, alifanyika kama mtoto huyu aliyezaliwa, na alipozaliwa kitovu chake hakikukatwa, Hakuoshwa awe safi, hakutiwa hata chumvi, hakuvalishwa hata nguo. Mimi huona mtoto akizaliwa anavalishwa nguo haraka haraka, nguo. Mimi huona mama mjamzito anajiandaa kabisa, ananunua tu sweta, ananunua nguo, ananunua blanketi, ndio mtoto akizaliwa immediately anafunikwa, maana ni mtoto hafai kusikia baridi hata kidogo. Lakini maandiko yanasema mtoto huyu aliachanishwa hivyo, aliachwa tu, hakuvalishwa hata nguo. Hiyo ni kifo tayari. Na Mungu alipokuta mwanadamu akiwa hivyo hivyo, ndivyo alitukuta. Tunagaagaa katika damu zetu, tunagaagaa katika dhambi, na dhambi ni kifo already. Akaja akafanya kazi nzuri, na ndio nikasema ni kazi ya heshima, ni kazi ya kuheshimiwa, ni kazi ya kupewa heshima. Kazi yenye Mungu umefanya ni kazi ya heshima, na tunaiheshimu kazi ambayo umefanya katika maisha yetu. Na ndio hata maandiko yanasema kazi ambayo Mungu aliianza, kazi ambayo Yesu aliianza ndani yetu, atakuja kuimaliza. Maana sio kazi hivi hivi, ni kazi anayoiheshimu, ni kazi ambayo anaijali. Mungu akianzisha jambo ni jambo analolitaka. Alianzisha jinsi ya kututafuta tuondoke katika kifo, tuondoke katika kugaagaa katika dhambi zetu, tuondoke katika kukaa watu ambao hawajakatwa vitovu. Akaja akaanza kazi nzuri na bado anaiendelesha na mpaka tufike. Maandiko anasema katika Ufunuo, yeye ni mwanzo tena mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Alianzisha kazi nzuri, akakuta tunakufa juu ya dhambi. Let me tell you my brother, ni kweli wakati wote nimeishi katika wokovu, kama singekuwa na Mungu singekuwa hapa nikikuhubiria. Amehifadhi maisha yangu, kazi aliyoianza, kazi yenye aliianza, ndio kwa sababu unaona nikikuhubiria. Otherwise, kama ningebaki katika dhambi, kama ningebaki ninagaagaa katika damu yangu, kama ningekaa kitovu changu akichakatwa, haungekuwa ukinitazama leo. Kazi ambayo Mungu aliianza mpaka leo anazidi kuiendelesha. And that's why bado ninamtumainia, bado ninampa maisha yangu, bado ninampa chochote ambacho ni changu, ndiyo kazi hiyo aliyoianzisha ya heshima na inayoheshimika iendelee kufanyika katika maisha yangu. Ninakuomba ndugu yangu, kazi ambayo Mungu aliianzisha ni kazi ya heshima na ni kazi inastahili kuheshimika na wewe na mwingine yeyote anayenitazama. Ukisoma Waebrania 13:8, wacha nisome Waebrania, niruhusu nifungue Waebrania, niruhusu nifungue tu Biblia yangu. Waebrania 13, Waebrania 13, ninatafuta polepole hapo, nimeipata. Waebrania 13 aya yake na 8, maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu aliyetumwa na Mungu aje aanzishe kazi hii ya kuwarudisha wanadamu kwake, ya kuwatoa wanadamu kwenye dhambi na mikono ya yule mwovu na kuwalete mikononi mwa Mungu. Maandiko yanasema Yesu Kristo yule aliyeanzisha kazi nzuri, aliyeanzisha maisha mazuri ndani ya watu wa Mungu. Maandiko yanasema yeye ni yule yule, habadiliki, habadiliki. Yeye ndiye alianza kazi nzuri, yeye ndiye bado. Maandiko yanasema yeye ndiye jana, jana ambapo siku imeisha na mambo yamepita, jana hautaiona tena, lakini yeye Mungu kupitia Yesu Kristo, yeye bado ameshikilia jana. Na maandiko yanasema yeye bado ndiye leo. Saa hii ninakuhubiria, right now I'm preaching to you. Jesus is leo saa hii, yeye kazi hiyo bado anaiendelesha. Na maandiko yanasema na hata milele, hata kesho, Kesho ni siku ingine ambayo sisi tuamini kwa imani, lakini Mungu anaijua. Siku ambazo zinakuja Mungu anazijua, yeye habadiliki. Kazi ambayo ameianzisha Mungu ni kazi nzuri, kazi ya kutamanika, kazi ya kupendeka. Ningeomba sisi zote tukubaliane na kazi ambayo Mungu aliianzisha, ili kwamba tukaweze kufikiana ama tukaweze kutuma maono ya Mungu. Even God is a visionary. Wakati maandiko anasema tuwe na maono, Mungu pia ana maono, na maono yake ni gani? Ni mimi na wewe, kazi hii aliyoianzisha tuhakikishe imefaulu, maana tumekubaliana na kazi hiyo. Ninakushukuru Mungu kwa kazi ambayo umeifanya na kazi ambayo unaendelea kuifanya. Kazi uliyoianzisha Mungu wetu lazima utaifikisha kikomo. Kazi uliyoianzisha yetu sisi tuweze kuona uzima wa milele, tuweze kuishi maisha mazuri baadaye. Kazi hiyo ni kazi nzuri. Ninabariki kila mmoja ambaye ananisikiliza na kunitazama, nikiomba ya kwamba ukampa uwezo wa kukubaliana kukaa ndani ya kazi uliyoianzisha, ili kwamba akapate kutuma maono yako yakafikiane. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen and amen.
Wewe ni Ebeneza, Mungu wa wanyonge pia wajane,